Jina langu naitwa Rashid Mohamed Lai, katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party, AFP, chama cha wakulima. Tumewaita waandishi wa habari kuwashirikisheni tukio kubwa la huzuni lililojitokea la taarifa ya mzee wetu, babu yetu, nguli wa siasa katika nchi yetu, Mzee Edward Ngoyai Lowassa kufariki dunia. Sasa huu ni utamaduni tu wa kawaida, utamaduni wa kawaida. Nchi inapopatwa na mtikisiko mkubwa kama huu, sisi tunapata nafasi ya kuweza kutoa neno la pole kwa watu, taasisi, jamii, vyama vya siasa ambavyo mzee wetu huyu aliwahi kupita. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona tumie nafasi hii kama sehemu ya kutia wino kwenye daftari ya maombolezo. Sisi kwa upande wetu tumeona wino wetu wa maombolezo tupitie kwenye vyombo vya habari. Tunatumia nafasi hii kumpa pole za dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa nchi, lakini pia tunatumia nafasi hii kuipa pole pia ofisi ya Waziri Mkuu ambayo Mheshimiwa Lowassa ilikuwa ni kituo chake cha mwisho cha kufanyia kazi. Lakini pia Mheshimiwa Lowassa najua alipita kwenye maeneo mengi, aliwahi kuwa waziri wa ardhi, aliwahi kuwa waziri wa maji na mpaka waziri mkuu. Lakini pia tunatumia nafasi hii kuwapa pole watu wote, wananchi wote wa wilaya ya Monduli, hususan jimbo la uchaguzi la Monduli ambako marehemu Mzee Lowassa alikuwa kipenzi chao kikubwa wakati wa uhai wake akiwa mbunge katika lile jimbo la Monduli. Lakini pia kwa namna ya kipekee tunawapa pole sana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa niaba ya chama nitumie nafasi hii kumpa pole sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa sasa, kwa sababu Mzee Lowassa alikuwa ni mwanachama wao wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile kipekee tuwape pole pia hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtakumbuka mwaka 2015 Mzee Lowassa alikuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uchaguzi ambao wanasema namba aliyoifikisha Mheshimiwa Lowassa au heshima aliyoipandisha kwenye vyama vya upinzani Mheshimiwa Lowassa bado haijavunjwa rekodi ile, ni rekodi kubwa katika nchi hii. Kila mtu atafahamu kwamba katika uchaguzi ule wa mwaka 2015 Mheshimiwa Lowassa alikuwa na nguvu kubwa ya kisiasa na aliweka joto kubwa katika nchi ya kisiasa wakati wa uhai wake. Basi tunatumia nafasi pia na wao, japokuwa alipita tu, lakini sisi lazima tukumbuke kwamba alipita kwenye nafasi hiyo kwa chama cha upinzani na aliweka nguvu kubwa katika upinzani, nguvu ambayo mpaka leo hiyo rekodi yake haijavunjwa. Lakini vile vile tunatumia nafasi hii kuwapa pole familia ya Mzee Edward Lowassa wote kwa ujumla, lakini wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla. Sisi kama chama tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu Mzee Lowassa alikuwa ni mtu mwenye sifa ya kipekee. Kwanza alikuwa ndio mwanasiasa pekee wa Chama cha Mapinduzi mwenye nguvu binafsi. Yaani nguvu binafsi nazungumzia wanasiasa wengi wanategemea sana nguvu ya chama. Yaani mtu anakuwa na nguvu lakini chama ndio kinamfanya kuwa na nguvu kubwa. Lakini Mzee Lowassa yeye alikuwa na nguvu ya chama, lakini still alikuwa na nguvu yake binafsi. Na ndio maana alipohama Chama cha Mapinduzi kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bado ikaonekana amekuwa ile nguvu yake akahama nayo, na hiyo nguvu tunaiona mpaka leo. Hatujajua kama tutapata nafasi ya kupata mtu mwingine ambaye anaweza kuja kusema anaweza kuja kuvunja ile rekodi ya nguvu yake binafsi ambayo Mzee Lowassa alitoka nayo alikotoka na kuingia nayo kwenye upinzani kwa mwaka ile 2015. Sisi kwa upande wetu tunaona kwamba Mzee Lowassa Ni mwanasiasa mwenye historia ya kipekee katika nchi, ukiondoa wanasiasa wakubwa kama vile alivyokuwa Mwalimu Nyerere, lakini Lowassa kwa kaliba hii ya miaka hii ya karibuni, sisi tunamuona kwamba nchi imepoteza mwanasiasa mwenye nguvu za kipekee. Nchi imempoteza mwanasiasa mwenye mvuto, mwenye ushawishi, mwenye kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa na rika zote za watu katika taifa. Vijana walikuwa wanamuunga mkono Mzee Lowassa, wazee walikuwa wanamuunga mkono, wa viongozi wa dini, lakini pia hata sisi vyama vya siasa tulikuwa hatuna shida naye. Kwa hiyo tunatoa kauli ya maombolezo ambayo tunaona kabisa kwamba taifa limeondokewa na mtu mwenye historia kubwa katika siasa, lakini mwenye historia kubwa kwenye uongozi. Mungu aiweke roho ya marehemu Ibrahim Lowassa peponi. Basi sisi tumeona kama chama cha siasa tutumie nafasi hii kuwapeni pole tena Watanzania wote kwa ujumla, kuwapa pole tena familia ya Mzee Lowassa. Mungu aiongezee nguvu ya ustamilivu, kwa sababu jambo hili ni kubwa, lazima mtikisiko utakuwa mkubwa kwenye familia. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu familia ya Mzee Lowassa katika kipindi hiki kizito cha msiba huu. Lakini vile vile Mungu aitie nguvu CCM, Mungu aitie nguvu ofisi ya Rais, Mungu aitie nguvu ofisi ya Waziri Mkuu, maeneo yote ambayo mzee huyu katika uhai wake alitoa mchango wake katika taifa hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.